Yo, of course, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawa, kama kawaida, leo ni Disemba 9, 2025 na tunasherehekea siku ya uhuru. So popote pale ambapo unaitazama this time around Chris Media 24, mimi nikutakie tu siku ya uhuru Tanzania we celebrate na tunaenjoy miaka 64 ya uhuru wetu since mwaka 1961 ambapo tuliweza kupokea uhuru wetu kutoka kwa Mwingereza. Sasa tunafikia ya mbali story hiyo ya independence na vitu kama hivyo. Mimi nakusogezea stories za burudani kama kawa ambavyo imekuwa kawaida yetu sisi kupiga stories mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kibongobongo mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update zote ambazo zinakuwa zinadondoka hapa Tanzania, kuanzia kwenye entertainment, sports na kila chocho, kila engo tunagusa kwa uharaka mno. Sisi tunakwambia best to inform, fast to inform, lakini pia best to inform, lakini tunakwambia best to inform, fast to entertain. Sasa story ambayo mimi nakusogezea muda huu hapa inatoka Tanzania na inamhusu msanii wa Bongo Flava kutoka 255 yanaitwa Diamond Platnumz. Ni mmoja msanii ambaye amekuwa akifanya poa sana na back on days, na anatajwa msanii ambaye anasumbua sana hata kwenye charts kubwa duniani. Sasa ngoma ambayo alifanya na bibi anaitwa CR kutoka Marekani ni moja ya ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri kwenye chart kubwa duniani kama vile mainstreams, R&B, hip hop, airplay. So imeshika nafasi ya 49 kwenye R&B, hip hop and airplay, lakini imeshika nafasi 31, 37 kwenye mainstreams R&B huko chart kubwa za Billboard. So ukiachilia hiyo story ya kuchukua nafasi kubwa zaidi, lakini Mnyamwezi Diamond Platnumz alionyesha tena historia nyingine baada ya kuwa na monthly listeners zaidi ya 1,551,597. Ni kitu ambacho Tanzania tunapaswa kuweza kujivunia. Then anafuatiwa na Vanny Boy Rayvanny mwenye milioni 1 na point huko. That is unapokuja kumwona kwamba mchizi amewekeza sana kwenye muziki wa Tanzania na anafanya poa, na hii imeweza kumtengenezea sasa hata kuingia kwenye charts kubwa kama Billboard na vitu kama hivyo. So kuna charts mbalimbali zimeweza kutolewa kwamba Diamond anaingia kwenye wasanii mwaka 2025 ambao wamefanya vizuri kwenye Afro, wasanii wa Afro, yeah, Afro artist, ambapo humu ndani kuna CK, kuna Omah Lay, kuna Malea, kuna Tyla, kuna Diamond Platnumz, kuna Rema, kuna Oxlade, kuna Burna Boy, kuna Davido, kuna